حي على الفلاح.
Alhamdulillahi wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibuna al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo mada yetu ni mada muhimu sana na ningelipenda kila mmoja katika sisi awe makini na mada hii. Mada hii ni utambulishi maalum wa kila mwanadamu, na ni mada ambayo watu wengi hawako makini nayo, lakini ni maudhui ambayo Mwenyezi Mungu ameielezea ndani ya Qur'ani kwa upana sana. Ni maudhui ambayo Mwenyezi Mungu ameifundisha kwa mapana na marefu yake. Katika yale Mwenyezi Mungu aliyoyasema, nami nimeamua kuchukua kidogo kwa ufahamu wangu ili kuweza kukufikishia msikilizaji wetu wa chaneli ya Kim 19 News, ili kwa kupitia mada hii huenda kwa uwezo wa Allah ukaweza kupata kitu ambacho kitakupa somo maalum katika maisha yako. Ahbabi fillah, mada hii inakusudia kuyaeleza maneno kwa mtazamo wa Uislamu. Mtu anaweza akashangaa maneno yanawezaje kuwa ni mada maalum kwa siku ya leo? Hii ni kwa sababu watu wengi tumepuuzia maneno kwa kuyaona ni sehemu ndogo sana ya utambuliko wetu, lakini kwa hakika maneno ni msingi mkuu wa maisha ya mwanadamu, ni msingi wa mazungumzo, msingi wa kutatua matatizo, ni msingi wa kufanya suluhisho, ni msingi wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumsabe, ni msingi wa kutaja sifa za Mwenyezi Mungu, ni msingi wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Lakini maneno ni utambulishi wa mwanadamu mwenyewe. Siku Allah akijalia tutakuja kuzungumza kuhusu matendo, lakini acha leo tuzungumze kuhusu maneno ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa kipaumbele maneno ya mwanadamu katika Qur'ani kwa aya mbalimbali ambazo nitakuja kuzisoma. Lakini kabla sijaenda kuzisoma aya hizi, ningelipenda kwanza nikuambie ndugu msikilizaji, mahala popote ulipo duniani humu, kwamba mwanadamu anatambulika kwa njia mbalimbali. Aweza kutambulika kwa sababu ya jiografia, yani taifa alikozaliwa. Aweza kutambulika kwa sababu ya ukanda, yani kabila alikotokea. Aweza kutambulika kwa lugha, jamii inayomzunguka na athari za lugha yake. Aweza kutambulika pia kwa sababu ya rangi. Na hizo zote ni njia za kumfahamu mwanadamu, kama vile pia anaweza kutambulika kwa mavazi yake anayoyavaa. Ziko njia mbalimbali ambazo nikiziorodhesha ni nyingi sana, lakini kila njia moja kusudi lake ni kuelezea mtu huyu ni nani, yaani huyu mwanadamu ni nani. Na ndio maana mwanadamu huishi na vitambulisho vya utaifa ambavyo hubeba data mbalimbali, taarifa za kuzaliwa kwake, makuzi yake, yani alikokulia, alikosomea maana yake, na mambo mengi mfano hayo. Haya yote yanakwenda kumtambulisha mwanadamu, mazingira alikotokea, jamii aliyotokea, lakini hubeba na picha kwa kuonyesha rangi na muonekano wa uso wake. Ukijaribu kutazama vitu hivi vyote vyaweza kukupa jawabu la kumwamini mtu, lakini ukweli huo sio mwisho wa kumtambua mwanadamu. Kwa hakika kuna watu hufika mwisho kwenye kumtambua mtu kwa kupitia hivi nilivyovitaja, yani ukanda alikozaliwa, nchi aliyozaliwa, lugha anayozungumza, muonekano wa rangi, lakini anaweza kutambulika kwa mavazi yake na vinginevyo mfano hivyo, kisha ikawa ndio mwisho. Mtu akasema nimemtambua mtu fulani, bila kuelewa kwamba mwanadamu ana njia kuu muhimu sana mbili za kutambulika kwake, na hizo ni za muhimu zaidi kuliko vyote ambavyo nimevieleza. Mfano, kuzaliwa kwenye taifa fulani hakuwezi kukupa tafsiri ya kwamba wewe akili yako ni kubwa zaidi kuliko mtu mwingine. Yaani kwa maana nyingine, huwezi kutambulika kwamba wewe una akili kwa sababu umezaliwa kwenye taifa fulani, wala huwezi kutambulika kwamba wewe una akili kwa sababu unamiliki kitu fulani.
Na hauwezi kutambulika wewe ni mwenye akili sana kwa sababu una rangi fulani, wala hauwezi kutambulika kwamba wewe ni mwenye akili kwa sababu unamiliki kitu fulani au unavaa vizuri, wala mfano wa hayo. Kinyume chake, kuzaliwa kwenye nchi nyingine, taifa lingine, kuongea lugha nyingine na hata kuvaa mavazi mengine yasiyokuwa ya thamani hakuwezi kukupa tafsiri kwamba wewe huna akili, bali njia za kuweza kumsoma mwanadamu na kuelewa kwamba ni mwenye akili au sio mwenye akili ni kwa kupitia njia kuu mbili: matendo yake na maneno yake. Na kwa sababu matendo na maneno ndio njia zinazomwakilisha mwanadamu kwenye upande wa akili, hii ndio sababu leo nimeona kuna ulazima wa kuizungumza mada hii na kuileta mbele zenu. Ahbabi fillah, naelewa kwenye matendo ndio kunakozalisha uchumi na kila kitu, na hivyo kwa kupitia matendo wakati mwingine twaweza kuelewa kwamba mtu ana akili kwa sababu amefanya hiki au amefanya kile chenye kuonekana kwamba ni kitu cha kiakili. Lakini kumiliki kile kitu tu bila huyu mtu kukifanyia kazi si ishara ya kwamba mtu huyu ana akili. Kuna wengine ni matajiri kwa sababu wamerithi, kuna wengine wanavaa nguo nzuri kwa sababu wamevishwa. Lakini ukweli, nguvu ya matendo yako na nguvu ya maneno yako ndio yanayoweza kuwakilisha akili yako. Kwa namna hiyo sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusemeza katika maeneo haya makuu mawili, maeneo ya akili ya matendo na maeneo ya maneno. Mwenyezi Mungu ametuzungumzisha kwa aya mbalimbali akimshajiisha mwanadamu aweze kuwa na maneno yenye kuwakilisha vyema akili yake na aweze kuwa na matendo yenye kuwakilisha vyema akili yake. Mfano wake ni kama ifuatavyo. Wakati mwanadamu aweza kuwa amevaa nguo kuukuu zilizochakaa, dhaifu sana, tukadhani kwamba mtu huyu kwa kukosa unadhifu basi ni dhaifu, lakini pindi atakapofunua kichwa chake ndio tutaweza kuelewa kwamba kumbe hata dhahabu hukaa katika udongo. Hivyo tusiweze kutoa hukumu ya akili za watu ubora wake kwa kupitia njia za kuonekana, kwa kupitia namna anavyovaa, kwa kupitia taifa alikozaliwa, kwa kupitia rangi aliyokuwa nayo, kwa kupitia anachomiliki, bali acha maneno yake na matendo yake yathibitishe akili yake, uhalisia na uzima wa akili yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili akasema katika sura ya 33 aya 66, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni kauli za ukweli. Kwa mtazamo wa Qur'ani, kauli za ukweli ni ishara ya wazi ya kuonyesha uhalisia na uimara wa akili ya mwanadamu. Hii ni sawa sana kusema kwamba mwanadamu yeyote anayezungumza maneno ya kweli ana asilimia kubwa ya kuwa akili yake iko salama. Na hivyo ikiwa akili ya mwanadamu iko salama, ina uwezo wa kuathiri hata matendo yake yakawa yako salama. Sawa sana kusema kwamba wakati mwanadamu anapozungumza na mazungumzo yake yakawa ni ya ukweli, basi hiyo ni ishara kwamba akili yake iko salama. Na kama akili yake iko salama, ni ishara kwamba hata matendo yake yatakuwa ni salama. Hapa naomba uweke mstari kwa sababu kutakuwa na ufafanuzi. Lakini kabla sijaenda kwenye ule ufafanuzi naotaka kuutoa, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yuslihi lakum amalakum, na kwa kutoa au kwa kuyasema maneno ya kweli Mwenyezi Mungu atakusalihishieni matendo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasula, na atakayemtii Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, fakad faza fawzan adhima, huyo mtu atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kukubwa sana. Maelezo ya aya hii yanasema atakayekuwa anasema maneno ya kweli, Mwenyezi Mungu atamsaidia katika matendo yake mazuri. Unaweza ukajiuliza aya hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba maneno yakiwa ni ya kweli, bila shaka yanatokea kwenye chimbuko la akili iliyo salama, na akili iliyo salama bila shaka haiwezi kuamrisha isipokuwa matendo yaliyokuwa mema. Hii ni sawa sana kusema kwamba Ile aya ya Qur'ani inayosema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, bila shaka imekusudia watu wenye imani, lakini ambayo haijatimia vizuri, haijakaa sawa sawa, kwa sababu mtu mwenye imani iliyokuwa timamu ni yule ambaye anatenda matendo yaliyokuwa ya kweli, anasema maneno yaliyokuwa ya kweli yanayoweza kulingana na matendo yaliyokuwa salama. Ni mfano wa aya mojawapo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea kwamba matendo mazuri